Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ni mtaalamu wa lugha ya Kiswahili na pia hupenda michezo hususan jogging. Mwinyi ameoa wake wawili, Siti Mwinyi na Hadija Mwinyi. Ana watoto na wajukuu. Anaishi Msasani jijini Dar es Salaam. Kihistoria, ni wakati wa uongozi wake ndipo mfumo wa vyama vingi ulipoanzishwa. Mpaka anakabidhi madaraka yake ya uraisi kwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa mnamo tarehe 23 mwezi Novemba mwaka 1995. Wengi tulipenda kutumia jina lake la Mzee wa Ruksa. Alipoingia madarakani kumpokea aliyekuwa rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tarehe 5 mwezi Novemba mwaka 1985. Watanzania wachache sana waliweza kutabiri kwamba miaka 10 baadaye na zaidi baada ya kustafu rasmi ataibuka kuwa mmojawapo wa marais wa Tanzania ambao watabakia kupendwa na kuheshimika kwa namna ya kipekee kabisa. Ali Hassan Mwinyi alizaliwa tarehe 5 mwezi Mei mwaka 1925 katika kijiji cha Kivule, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, Tanzania Bara. Kama wengi wa viongozi wetu, Mwinyi naye alizaliwa katika iliyokuwa Tanganyika. Akiwa bado mwenye umri mdogo sana, familia yake ilihamia Zanzibar. Kwa maana hiyo, Mwinyi ni mzaliwa wa bara aliyekulia na kuendelea kuishi visiwani Zanzibar. Alianza safari yake ya kielimu visiwani Zanzibar katika shule ya msingi Mangapwani kuanzia mwaka 1933 hadi mwaka 1936 kabla ya kujiunga na shule ya sekondari Dole kwa ajili ya elimu ya sekondari kuanzia mwaka 1933 mpaka mwaka 1943. Baada ya hapo alijiunga na chuo cha ualimu Zanzibar kusomea ualimu kuanzia mwaka 1943 mpaka mwaka 1944. Kuanzia mwaka 1945 hadi mwaka 1950 alirejea tena katika shule ya Mangapwani, shule aliyosomea, lakini safari hii alirejea akiwa sio mwanafunzi tena bali mwalimu. Kuanzia mwaka 1950 hadi mwaka 1954 alikuwa mwalimu mkuu shule hiyo. Wakati huo huo alikuwa akiongoza elimu yake na kujipatia General Certificate in Education, na pia aliendelea kusoma chuo Durban University of Education, hiyo United Kingdom, na hapo alisomea stashahada ya ualimu. Baada ya hapo alijiunga tena na chuo cha ualimu Zanzibar kama mkufunzi kuanzia mwaka 1956 mpaka mwaka 1961. Pia alirudi Regent Institute kilichopo London nchini Uingereza ambako alijipatia cheti cha ufundishaji lugha ya Kiingereza. Kuanzia mwaka 1961 hadi mwaka 1962 alijiunga na Hull University Uingereza katika Tutors Attachment Course. Mzee Mwinyi pia ana cheti cha lugha ya Kiarabu alichokipata Cairo, Misri kati ya mwaka 1972 hadi mwaka 1974. Mzee Mwinyi alianza rasmi siasa mwaka 1964 alipojiunga na Afro Shirazi Party ASP huko Zanzibar, ambako alikitumia chama katika ngazi na nafasi mbalimbali. Kati ya mwaka 1964 na mwaka 1965 alikuwa katibu mkuu wa muda katika Wizara ya Elimu Zanzibar kabla hajateuliwa kuwa naibu mkurugenzi katika iliyokuwa Zanzibar State Trading Corporation. Hiyo ilikuwa ni kati ya mwaka 1966 mpaka mwaka 1970.
Mwinyi alikuwa mweka hazina msaidizi katika tawi la ASP la Makadara, Zanzibar. Wakati huo pia, kati ya mwaka 1964 mpaka mwaka 1977 alikuwa mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA. Majukumu mengine aliyokuwa nayo miaka hiyo ni pamoja na uwenyekiti wa Zanzibar Censorship Board mwaka 1964 hadi mwaka 1965, mjumbe wa Baraza la Chuo Kikuu Dar es Salaam na pia mwenyekiti wa Baraza la Chakula na Lishe. Kuanzia mwaka 1972 mpaka mwaka 1975, Mwinyi alikuwa waziri wa afya wa Tanzania kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi kuanzia mwaka 1975 hadi mwaka 1977, ambao mwaka huu Mwinyi alijiuzuru wadhifa wake kama waziri wa mambo ya ndani baada ya kutokea kashfa Shinyanga ya watuhumiwa kuteswa wakati wa mahojiano na vyombo vya usalama. Mwaka 1977 aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri, cheo alichokitumikia mpaka mwaka 1982 aliporejea nyumbani na kuwa waziri wa maliasili na utalii, cheo ambacho alikitumikia kwa muda mfupi tu, kwani mwaka 1983 aliteuliwa kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais. Mwaka 1984, kufuatia kujiuzulu kwa aliyekuwa rais wa Zanzibar wa wakati huo Alhaji Aboud Jumbe, Mwinyi alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na wakati huo huo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuanzia mwezi Agasti mwaka huo huo wa 1984, Mwinyi alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, cheo alichoendelea nacho mpaka mwaka 1990 baada ya kung'atuka kwa hayati Mwalimu Nyerere kutoka katika kukiongoza Chama cha Mapinduzi. Mwalimu Nyerere aliamua kung'atuka kwa hiari yake na kumwachia njia kwa njia ya kidemokrasia madaraka ya uraisi Alhaji Ali Hassan Mwinyi, na hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka 1985.
Kushoto, nyayo ya mguu wa kushoto imekamatwa, nyayo ya mguu wa kuhudumu, nyayo ya mguu wa kushoto imekamatwa, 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 imefungwa, imefungwa katika mkatale, imefungwa katika mkatale, imefungwa katika mkatale kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila uchawi na uganga ambao umetumwa kukudhoofisha, ambao umetumwa kudhoofisha nyota, ambao umetumwa kudhoofisha maendeleo yako, ambao umetumwa kudhoofisha uzao, umetumwa kudhoofisha, ambao umetumwa kukudhoofisha, kuanzia dakika hiyo, kuanzia wakati huu, ninapindua hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Huo ni moto. Popote nilikofungiwa, mimi na familia yangu, leo ninatoka, wala hakuna atakayenizuia. Leo ninatoka, leo ninatoka, wala hakuna wa kunizuia. Leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka, wala hakuna wa kunizuia. Leo ninatoka, leo ninatoka, natoka kwa jina la Yesu aliye hai.
Wewe ndiye unayejua jinsi unavyoteseka. Jicho la kila
Ninaona pia malaika ninaofanya nao kazi sana. Enye malaika, sambaa hapa. Pita watu nawaona, pita hapa.
Wamekamatwa nyayo ya mguu wa kushoto.
Pita hapa, pita hapa.
Nyayo ya mguu wa kushoto imekamatwa.
Nyayo ya mguu wa kushoto, Wamefunikwa wasionekane.
Nyayo ya mguu wa kushoto imekamatwa.
Malaika kamata, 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 katika mkatale, imefungwa katika mkatale, imefungwa katika mkatale, malaika kamata, jina la Yesu kamata, kila uchawi na uganga ambao umetumwa kudhoofisha, ambao umetumwa kudhoofisha nyota, ambao umetumwa kudhoofisha maendeleo yako, ambao umetumwa kudhoofisha uzao, umetumwa kudhoofisha, umetumwa kudhoofisha, kamata, kamata, kuanzia wakati huu ninapindua hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai, kamata, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Popote nilikofungiwa, mimi na familia yangu, Leo ninatoka.
Eti yeye ni Nasikia hasira. Eti yeye ni nani?
Wala hakuna atakayenizuia.
Eti yeye ni nani kwenye boma la kwetu?
Leo ninatoka.
Eti yeye ni nani kwenye familia ya kwetu?
Leo ninatoka.
Eti yeye ni nani kwenye familia?
Wala hakuna wa kunizuia.
Eti yeye ni nani kwenye familia? Eti yeye ni nani kwenye familia?
Leo ninatoka.
Eti yeye ni nani kwenye familia?
Leo ninatoka.
Eti yeye ni nani alete mapinduzi kwenye familia?
Leo ninatoka.
Eti anajifanya anaomba, eti anajifanya anaomba, eti anajifanya anaomba, eti anasema anajifanya anaomba.
Wala hakuna wa kunizuia. Leo ninatoka. Leo ninatoka. Natoka.
Eti yeye ni nani kwenye familia?
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Eti yeye ni nani kwenye familia? Eti yeye ni nani kwenye familia?
Inua juu zaidi.
Eti yeye ni nani kwenye familia? Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Naomba enyi malaika ninaofanya nao kazi sasa, enyi malaika, samba hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ninataka watu waliofunikwa wasionekane.
Malaika kamata, kamata huyo mtu aliyebeba hatima ya familia, aliyebeba hatima ya familia, ambaye amezuiliwa kwa miaka mingi, ambaye amezuiliwa kwa miaka mingi, ambaye amewekwa kwenye mapando kwa miaka mingi.
Ninataka watu ambao wana nyota kubwa wamefunikwa wasionekane. Malaika kamata, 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 malaika, malaika kamata, malaika kamata, malaika kamata, malaika kamata, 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 malaika kamata, mpaka kwa njia ya TV, malaika kamata, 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 mpaka kwa njia ya televisheni, malaika kamata, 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 kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Yo, naomba kamata ile ardhi. Eti nasikia kitu cha ajabu, inua juu. Eti yeye ni nani? Eti yeye ni nani? Inua juu. Nasikia hasira, inua juu. Eti yeye ni nani? Eti yeye ni nani kwenye boma la kwetu? Eti yeye ni nani kwenye familia ya kwetu? Eti yeye ni nani kwenye familia? Eti yeye ni nani kwenye familia? Eti yeye ni nani kwenye familia? Eti yeye ni nani kwenye familia?
Eti ni nani aleta mapinduzi kwenye familia? Eti anajifanya anaomba, eti anajifanya anaomba, eti anajifanya anaomba, eti anasema anajifanya anaomba. Eti yeye ni nani kwenye familia? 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 Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Malaika kamata, kamata huyo mtu aliyebeba hatima ya familia, aliyebeba hatima ya familia, ambaye amezuiliwa kwa miaka mingi, ambaye amezuiliwa kwa miaka mingi, ambaye amewekwa kwenye mapando kwa miaka mingi, kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai.
Inua. Naomba kamata ile ardhi.